Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua rasmi kikundi cha wanawake kijulikanacho kwa jina la Light Group cha Sae jijini Mbeya chenye jumla ya wanachama 30 wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Awali, risala ya wanakikundi imesomwa na Mama Asina Mjepyadau ikieleza mafanikio na changamoto zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa historia fupi ya umoja wetu. Kikundi cha Light Group kanda ya Sae jiji la Mbeya. Kikundi hiki kilianza tarehe 15 mwezi wa kwanza 2016 tukiwa na wanakikundi 10 na mpaka sasa kufikia idadi ya wanakikundi 30. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kusajili kikundi chetu kwa mujibu wa sheria. Namba ya usajili wa kikundi chetu cha Light Group ni MCC mkwaju CBO mkwaju CD mkwaju 2020 1391. Pia tumefanikiwa kukopeshana mitaji midogo midogo kutokana na ada na viingilio vya wanachama wapya. Tumefanikiwa kujifunza ujasiriamali ndani ya kikundi, mfano kutengeneza sabuni, mapambo mbalimbali, kutengeneza batiki na kadhalika. Matarajio yetu, ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kufungua akaunti benki ya NMB tawi la Mwanjelwa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyokwisha patikana, kuna changamoto ambazo zinatukwamisha kusonga mbele katika malengo tuliyojipangia. Ombi letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunaleta maombi yetu kwako na tunaomba utusaidie katika utatuzi wa changamoto ambazo tumezieleza katika risala hii, kwa kuwa zipo chini ya uwezo wako. Moja, kutokana na ufinyu wa mtaji katika kikundi, tumeshindwa kuwa na mtaji wa kutosha ili kukidhi hitaji la wanakikundi. Ombi letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwako ni kuomba kuwezeshwa kuongezwa mtaji wa Tanzania shilingi milioni 10 ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea.
Jacqueline Boaz ni meneja Tulia Trust, anaeleza namna taasisi yake inavyosaidia mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali.
Taasisi yetu inaitwa Tulia Trust na ni taasisi ambayo si ya serikali, kwa hiyo inasaidia watu wote. Usije ukafikiri mimi labda sijavaa vizuri kama wale pale mabinti au sijui kucheza vizuri, utasaidiwa pia. Karibu sana. Kikubwa zaidi wakina mama ambao fursa naweza nikawaambia kuhusiana na mikopo. Tuna mikopo yenye riba nafuu sana, 2% hautaipata hata ukienda China. Yaani hiyo inapatikana Mbeya tu afu Tulia Trust. Ukienda benki utakutana na 10%, 6 hadi 20. Lakini kwetu 2% tu, ukishindwa kulipa utakuwa umeamua. Karibuni sana, tunatoa mikopo kwenye vikundi, kikundi kuanzia watu 5 mpaka 30. Mkiwa tayari mnakuja ofisini, tunawafundisha maana mikopo. Tuko walimu wazuri, tumebobea kwenye mikopo pale. Tutakuelekeza kwa nini ukope, una sababu gani ya kukopa na marejesho yako yatakuwaje. Utakopa ukiwa umerelax. Marejesho yako ukiweza unalipia hata kwenye simu, umewahi kuona wapi? Yaani unakopa huku na amani. Si unajua kukopa ni kero, lakini kwetu ukikopa unakuwa umekopa huku umerelax. Ila wale wateja watukutu hatuwategemei. Mikopo yetu inakopwa ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6. Na kwa awamu ya kwanza, kwa sababu ndo tunaanza, sikufahamu kama una asili ya kutokulipa au hunifahamu na mimi, tutaanza kukopeshana laki mbili mbili kwa kila mwanakikundi. Baada ya hapo mtakuwa mnapanda kadri ambavyo mnalipa vizuri. Ukilipa vibaya ni kama tu mtoto wa shule akitoka darasa la kwanza akifika la 4 hajafanya vizuri, anarudishwa nyuma. Kwa hiyo ukifika laki sita ulipi vizuri tunakurudisha nyuma. Hatukufukuzi, unarudi chini kidogo.
Akijibu risala ya kikundi hicho, mbali ya kukichangia shilingi milioni 1 kukuza mtaji, Dr. Tulia Ackson ameomba kuwa na mshikamano.
Light Group oye! Sae safi! Ilomba Nimefurahi sana kurudi tena kwenu. Pongeze sana kwa hii hatua mliofikia, kuwa pamoja kina mama wa Sae, kwamba ni vizuri tukijiunga pamoja. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Lakini ndani sisi wana CCM tunasema umoja ni ushindi. Kwa hiyo hata nyinyi kina mama wa Sae naamini mtashinda kwa sababu mmekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini jambo lingine ninawapongeza kwamba mlianza wachache 10 na sasa mko 30, na naamini kadri mnavyoendelea na kazi zenu nzuri, mambo mazuri yanavyozidi kuongezeka, na wengine watataka wajiunge pamoja na nyie, na pengine hata nje ya mtaa huu wa Sae watataka kujiunga na nyie, wakaribisheni. Kina mama wengi huwa ni watu wa ushirikiano, lakini kama ikitokea kuna mama pengine analeta changamoto, huyo mnaweza mkampumzisha kwa mujibu wa utaratibu mtakaokuwa mmejiwekea. Lakini ni vizuri sana kama kikundi kikiweza kuendelea kukua na kukua na kukua na kuongezeka. Halafu nyinyi mtakuwa mnaitwa waanzilishi, halafu wengine watakuwa wamekuja kuungana na nyie baadaye. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kina mama wa mtaa huu wa Sae kuja pamoja, kwamba mnaweza kushirikiana kwa mawazo ili muweze kujikwamua kiuchumi. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia, imesomwa risala hapa na maombi pia yameletwa. Niseme wazi, nimeisikia hii risala, lakini fedha inayohitajika ni nyingi kidogo, kwa hiyo mgeni rasmi hana uwezo nayo, lakini naamini kwamba mtaweza kufikia hiyo fedha mkishawezeshwa, kila mama akawa anafanya hiyo kazi. Sasa fedha ni kweli inayohitajika ni kubwa, lakini lazima tuanzie sehemu ndogo, si ndio jamani? Kwa hiyo mmoja wapo ni kama hivi tunavyotangaza sabuni. Mkipata wateja wa sabuni jamani, si kipato kinaongezeka, si ndio? Kina mama we. Kwa hiyo kwenye haya maombi pia nimeyasikia. Mimi hapa utaletwa mchango, lakini sio wa kiasi hiki. Tulia Trust wataleta mchango wetu kwenye kikundi chenu ambao wenyewe sio mkopo, lakini wataleta fedha kidogo kwa ajili ya uwezeshaji, na sisi kwenye hii milioni 10 sisi tutachangia milioni 1. Kwa hiyo watakapokuwa wanakuja kufanya hilo zoezi la mikopo ama wakati wowote, nyinyi mtakapokuwa tayari na wao wakiwa tayari, watawaletea hiyo fedha ili muendeleze kutengeneza pengine sabuni nyingi zaidi ili muweze kufanya hiyo biashara, alafu ifikishe fedha tunapotaka ifike kama mlivyosoma kwenye risala. Lakini sisi tutawachangia hiyo shilingi milioni 1.
Neno la shukrani limetolewa na mmoja wa kikundi Rose Chikoma kwa niaba ya kikundi cha Light Group.
Tulia safi, Tulia safi. Huyu ni mwanamke mwenzetu, si ndio kina mama? Mimi binafsi sina maneno mengi, ila Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, ninakupenda sana. Hata wakina mama Wasai wanakupenda sana. Tuko nyuma yako mama yetu, dada yetu. Tunaamini ya kwamba hutatuangusha. Matarajio ya mioyo yetu si kukuona Mbeya, sio Singida wala Shinyanga. Tunatarajia kukuona Mbeya. Si ndio hivyo kina mama? Simama imara, tuone wanaambia kwa tunakuhitaji, tunahitaji na wewe. Kama una moyo wa kwenda kugombea sehemu nyingine marufuku, tunakuomba Mbeya yetu. Tunakuhitaji Mbeya mjini. Sisi tuko nyuma yako. Mimi ni mwenyekiti wa CCM Sae, niko nyuma yako, na hawa kina mama naamini 99% ni wana CCM. Si ndio kina mama? CCM safi. Kwa hiyo ondoa hofu, tuko pamoja na wewe. Karibu sana Mbeya, karibu sana Sae. Tunashukuru kuja kwetu hapa Sae. Sisi ni wamama wa chini sana, maskini sana, wala hatukutarajia kama kuna siku unaweza kukaa sisi hapa, lakini kwa upendo wako na uwepo wako tunakushukuru sana. Karibu sana, tunaomba uwe na amani. Hata ukiondoka umsalimie na baba. Tumeona watoto kwa sababu Tulia ana watoto, kumbe ana watoto, si ndio hiyo kina mama? Lazima tuseme, si ndio kina mama? Walisema Tulia ana watoto, Tulia ana mume, ndio maana yuko mtaani. Kumbe una watoto na mimi na mume, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukamsalimie baba, waambie kina mama Wasai wanakupenda, wanakupa salamu zao zote. Karibu sana Mbeya. Asanteni kina mama.
Kikundi hicho kinajihusisha na utengenezaji wa sabuni, kilimo, ufugaji, ususi, mapambo na utengenezaji keki, ambapo mpaka sasa kina mtaji wa shilingi milioni 6. Kutoka hapa ukumbi wa Zikomo ulioko Sae jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.